Tunaanza katika kaunti hii ya Meru ambapo wakazi wa eneo la Igembe na Tigania wanatarajiwa kunufaika na kuimarishwa kwa usalama kufuatia uzinduzi wa chuo cha mafunzo ya polisi wa utawala katika eneo la Lii. Hatua hii inalenga kukabiliana na tatizo la wizi wa mifugo ambalo limekuwa likisumbua eneo hilo kwa muda mrefu sasa. Sam Wanyeke kutoka gatuzi hilo la Meru sasa anaarifu.
Maandalizi yote yamekamilika kwa uzinduzi wa kituo cha mafunzo ya polisi wa utawala katika eneo la Igembe hapa kaunti ya Meru, na ni hatua inayotarajiwa kuimarisha usalama na kuhakikishia wakazi wa Igembe na Tigania kuwa wamefanya shughuli zao bila hofu kama ilivyokuwa hapo awali.
Kuwa na this training camp here, it will solve the problem ile yote inakuanga hapa, kwa sababu tulikuwa tumeongea wakati nimeongea na commandant there, ameniambia ati ni kurutu watakuwa akilala hapa, lakini wale wako wakubwa watakuwa karibu huko Wasonyiro huko ndio watakuwa wakifanya security.
Watu wengi tulikuwa na hofu juu kuna utovu wa usalama hasa upande wa ufugaji, na kwa kusema ukweli malilio yetu yamepelekwa huko, na saa hii kuna operation ile inaendelea, na ng'ombe zetu tunataka zikirundi. Sasa tuko na uhakika saa hii tutaweza kuendeleza hiyo kazi yetu ya ufugaji na kulima.
Kuna ng'ombe kama zingine zimekuwa recovered jana, na hapa Lijoka kuna ng'ombe zilikuwa zimefunguliwa na ng'ombe zimeweza kuletwa, na mifugo mingi sana hata ya Ntwambo imeweza kuletwa kupitia ulinzi mzuri.
We are expecting around 5,000 trainees. Already around 1,300 have arrived. In 2 to 3 days kutakuwa na wengine kama 3,000 ambao watakuwa katika hii kambi. Ukiangalia wamefika kwa wengi.
Uzinduzi wa chuo cha maafisa wa usalama katika eneo la Igembe ni katika juhudi za kuimarisha usalama na utulivu katika eneo hili ambalo kwa miaka mingi limetajwa kama maficho ya wezi wa mifugo, huku wakazi wakiongeza kuwa haitaimarisha usalama tu bali pia ukuaji wa uchumi wa eneo hili. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru.